Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya Rabbi as'aluka biasmaika al-a'zamu alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'tait. Wa bin-nuri alladhi aqramta ya hafidh ya hafidh irfa anna kulla ta'abin shadid. وكنفني من الحد والحديد والمرض الشديد واجعلني نورا من نورك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من إراستك وتأييد من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواعظ العظام أن تكفينا كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر من شر ما نخاف ونحذر من الجن والإنس. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المستمعون الكرام, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza tunapenda kutoa taarifa ya dua kubwa sana ambayo itakayofanyika tarehe 17 mwezi wa pili mwezi huu tunakwenda nao hapa Vikindu Magogo Matatu. Dua hiyo itahusisha wale watu wote ambao wenye matatizo ya kisihr, wenye matatizo ya kichawi, wenye matatizo ya mtihani wa aina mbalimbali. Lakini hiyo dua itakuwa ina utaratibu wa kutumia majina kwa watu ambao wapo katika nchi mbalimbali. Wao watatumia majina yao au tutatumia majina yao, tutatumia familia zao kuweza kuwaombea dua ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kuwaondoshea matatizo mbalimbali. Kama una jini, kama una uchawi, kama una sihri, kama umefungwa hujafunguka na maisha, basi ni nafasi yako kutia nia na kuja katika namba yangu ya WhatsApp, alafu tukajua jinsi gani ya utaratibu, ili mradi uweze kuingia katika dua hiyo. Dua itafanyika hapa nyumbani kwangu na tutakuwa tuna wageni mbalimbali, mashehe 17 kutoka Zanzibar, kutoka kuna mashehe 7 na kutoka maeneo mengine. Kazi yao ni moja tu. Sababu mimi kile ikifika tarehe 17 mwezi wa pili, mwanzo wa mwaka, huwa ninafanya dua hiyo. Lakini kasema mara hii sitofanya dua peke yangu, lazima tuwaingize na ndugu zetu ambao wapo katika nchi mbalimbali, wana matatizo mbalimbali, na wao kupitia dua hiyo waweze kufaidika na wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hilo. Kwa hiyo inshallah, kwa yule ambaye anataka ingie katika dua hiyo, na tumesema tunachukua watu 500 na kama 42 43, na tumefungua milango leo. Kwa hiyo wakijaa watu itakuwa basi, na dunia tunaangaliwa na watu wengi, nchi nyingi. Kwa hiyo naamini watu ni wengi sana watataka waingie katika dua hii kwa kutumia majina yao. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe ambayo umepata kufungua klipu hii kuingia katika dua hii biidhnillahi jalla waala. Leo tunakwenda maana ya taabiri ruya, maana ya ndoto ambayo unayoiota ndani ya usiku, au ataghabbir, maana yake ufasiri wa ile ndoto ambayo unayoiota ndani ya usiku unatakiwa uwe katika ufasiri wa namna gani. Mtu anapoota jambo basi anatakiwa alifasiri kwa namna gani, au ajue ndoto ile ipo vipi. Manake baada ya kujua adabu ruya, adabu ya ile ndoto, lakini ajue sasa takhbiru ruya, ndoto inatafsiriwa vipi. Yani mwotaji ajue ndoto inatafsiriwa vipi. Maana tabir, maana ya ufasiri wa ndoto. Hakuna binadamu asiyeota, lazima mtu anapoota usiku kutakuwa kuna namna mbalimbali ambayo namna ile itamsababisha kwamba yeye ajue. Lakini maana tabir, maana ya ufasiri wa ndoto ni nini? Lughatan, maana ya utabiri, ghabaru ru'ya ta'biru wa ibaratan wa ghabbaraha wa fassaraha bi akhiri ma yawalu ilayhi amraha. Anapoota mtu ndoto usiku, umelala umeota ndoto usiku, ndoto imekutisha, ndoto ya kawaida, ndoto ya kheri, ndoto ya shari, ndoto ya namna yote, basi ghabaru ru'ya ta'biri wa ibaratan wa abbaraha, lazima ndoto ile iangaliwe, umeota namna gani, ina ibara gani, ina maelezo gani, na umeota wakati gani. Halafu baada ya kuipata Fassaraha, ndo hapo tuweze kuifasiri ndoto ambayo umeota. Tunajua kuna watu leo wanaota ndoto, wapo katika nchi mbalimbali, lakini baada ya kuota ndoto hajui ibara ya ndoto ile, hajui fasiri ya ndoto ile, hajui chanzo cha ndoto ile, hajui mbele ile ndoto ina maana gani, ina kheri au ina shari. Basi lazima atafute mfasiri wa abaraha ambaye ataweza kuifasiri ile ndoto, akamwambia amraha, yale maamuzi ya ile ndoto. Unajua ndoto zina maamuzi. Unaweza kulala ukaona umeona jambo, lakini kumbe unapewa jambo na maamuzi yake. Wa amraha, ukaambiwa amri ya ndoto hiyo ni jambo kadhaa, ulifanye jambo kadhaa, ufanye kitu kadhaa, ufanye jambo kadhaa, lakini kwa vile wewe hujui. Sasa unapoota lazima mtu aangalie, maana leo nitazungumza kitaalamu zaidi, ajue amraha ndoto yake. Wataghabiru ru'ya, na kufasiriwa hiyo ndoto, ai maana yake tafsiruha wadaa almaqsudu minha, ni kuweka ile maksudio ya ile ndoto. Unaweza kulala ndoto lakini ukawa wewe hujui makusudio ya ndoto yako ikawa nini. Unaweza kulala usiku au mtu anakupiga kisu, mtu amekupiga risasi, mtu amekulisha sumu, lakini ikawa hujui makusudio ya ile ndoto. Kwa hiyo lazima upate asubuhi makusudi ya ile ndoto. Minha min khairin, ikiwa ndoto ile ni ya kheri, fayasiru bihi sahibiha, basi aambiwe huyo muotaji, yani wewe ambaye unaota, mimi mfasiri nikwambie kwamba hiyo ndoto uliyoota ya shari maana yake ni kadhaa, ya kheri maana yake au shari, fayahdhar. Kama ni ndoto ya shari ujitahadhari, kama ni ndoto ya thari basi ujifanye nini? Tahadhari kabisa. Wa ya ghayatu ma fi tafsir ruya, hapo ndo tutapata tafsiri za ndoto. Ina maana shekhe anasema anayeota shari anakuwa ana mambo yake, anayeota kheri anakuwa na mambo yake, lakini na ufasiri ambao unapatikana na amri katika ndoto ambayo unaota. Wataghabiru ma huwa min Allah, na ufasiri wa ndoto unatokana na Mwenyezi Mungu Jalla waala peke yake, akampa mja ambaye mwenye ilmu, mja ambaye nasihun, mja ambaye ana elimu ya kujua ufasiri wa ndoto, kwa sababu Mtume akasema dhaharat nubuwa, mitume imekwenda, wabaqiya almubashirat, na wamebakia watu wenye kutoa bishara. Wapo watu ambao wana elimu za kutoa bishara, elimu za ndoto, elimu za mambo mbalimbali. Kwa hiyo hawa ndo tuwakimbilie tunapoota ndoto zetu ndani ya usiku. Tunapoota ndoto imekutatiza kidogo, basi watafute hawa mahabbatan min Allah jalla wala, yahtaju ila nufaddigu yasiru hata yastati an yafaka rumuziha, ampaka akuchambuliwe rumuziha, ile rumuzi ya ile ndoto, kwa sababu kuna ndoto nyingine ni hayo marumuzi. Unaota mtu unafukuzwa na nyoka, unaota mtu unafukuzwa na simba, unaota mtu unafukuzwa na mnyama aina mbalimbali. Kwa hiyo kunakuwa kuna rumuzi, kunakuwa kuna vitu vibaya ambavyo vitu vile vinahitaji kabla al-athari, kabla ya athari, wewe upate kinga. Ndo akasema mwanachuoni hapa, muhawiatan min Allah, lazima tuwapate watu ambao azza wa jalla amewapa mambo haya, amewapa elimu hii. Na ndio maana Nabii Yusuf alayhi salatu ala nabiyina kwamba alipata uwezo wa kutafsiri ndoto, Mwenyezi Mungu alimpa, alimfundisha. Na ndio maana yule mfalme alipoota ndoto ile, wale makuhani walishindwa kuitafsiri ile rumuzi, ile ndoto, lakini Nabii Yusuf akawatafsiria na kweli ikawa vile vile, kwa sababu mahabbatan min Allah, Mwenyezi Mungu alimchagua mtu yule kwa elimu ya ndoto. Na sisi ndio maana tukasema kwamba biidhnillahi jalla waala, kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa elimu hizi, tunakwambia wewe ambaye unateseka na ndoto yako, hebu tupia ndoto yako ili mradi uweze kuambiwa nini ufanye, amri yako ya ndoto ifanyike nini katika maisha yako, kuna shari gani, kuna maksudi gani, na kheri ipo namna gani, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maamarahum uifanye, wadhalika aidan maa ilmi walkitabi walsunna, na elimu za ndoto zinafasiriwa kwa kitabu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu hawezi kukurupuka tu kwenye mitandao akasema mimi na tafsiri ndoto, sijui umeota hivi. Ametumia kitabu gani, elimu ya sunna na kitabu gani ambazo ametumia, ili mradi wanawachuoni wameitafsiri ndoto ile, kwa sababu ndoto zina ibara hiyo. Wasuila al-Imamu Malik, aliulizwa Imamu Malik alayhi salatu wassalam, ayabiru ru'ya kulla ahadi, je, anaweza kutafsiri ndoto kila mtu? Nakwambia wewe ambaye unaona labda watu wanatafsiri ndoto kwenye mitandao, Imam Malik anaulizwa rahimahullah, anasema Ayabir ruya kulla ahadi, je, anaweza kutafsiri mtu ndoto yoyote tu, nikamhadisia mtu yoyote tu? Faqala, akasema abinubuwati yalghab, je, mitume ndo anahusika hapo katika hilo jambo la kutafsiri hiyo ndoto? Mitume na mubashirat, watu wenye bishara, watu ambao wanapewa bishara ya aina mbalimbali. Waqala aidan, na akasema vile vile, la yaabiru ruya illa man yuhassinuha bi anna raa khairan akhbara bihi, usimuhadisie mtu ndoto yako isipokuwa ndoto kama mzuri, basi atakwambia kheri yake, na kama ndoto mbaya atakwambia habari yake. Na ndio maana mtu anapoota ndoto mbaya kunakuwa kuna habari yake, na ndoto nzuri kunakuwa kuna habari yake. Wa in raa maqru'an falyuqabba khairan, lakini mtu anayeota ndoto mbaya basi kunakuwa hakuna khairi, falyasum. Basi wakati mwingine unapoota ndoto mbaya ile usinyamaze tu, yani ukiota ndoto mbaya basi hebu usijaribu kuona ah, ndoto imenitisha. Hapana, tafuta mtu mweleze ile ndoto, ili mradi ya kueleze namna gani unaweza kuitatua. Faqila, inasema fahal yu'abbaraha ala alkhairi, watu wengi wanakhabariana au wanapeana bishara za ndoto za kheri tu. Sio kheri peke yake. Wa indahu ala almakruhu, katika ndoto kuna mambo mengine makruhu yanachukiza. Kwa mfano umemezwa na chewa, kwa mfano umezama baharini, kwa mfano umegongwa na gari, kwa mfano usiku unalishwa vitu, kwa mfano usiku unapaa. Hizi ni makruhu. Yaqulu innaha ala ma tawila alayhi, hizi lazima zipate ufasiri. Hizi ndoto mbaya mbaya hizi unazoziota hizi lazima zipate ufasiri, sawa eh? Arruya zipate ufasiri. Falmuabbir, basi huyu mfasiri yambaghi, anatakiwa an yakuna aliman bilkitabi wa sunna, awe ni mwalimu mwenye kujua vitabu hivi na sunna. Idh qad raa shakhsun nafsa ruya, akiona nafsi ya mtu inateseka usingizini. Wewe mimi nimeona labda wewe uko Marekani unateseka usingizini, nafsi yako inateseka katika njia mbalimbali, inateseka katika njia ya mitihani, mateso mbalimbali. Wa maa dhalika takhlifu ta'wili inda kulla minha. Qala al-Imam al-Qurtubi, akasema Imam al-Qurtubi, faman kana sahibuha ru'ya bilhali alladhi dhakarta min sadiqihi, ikiwa mtu atakuwa ana sahiba wake. Unaweza kuwa una mtu wako, sahiba wako labda umemwamini katika maisha yako, basi unaweza kumhadisia ndoto, lakini sharti awe huyo swahiba awe ana elimu za kitabu na sunna, asiwe swahiba tu. Maana tukaambiwa tutafute rafiki aliyekuwa bora, rafiki wa kheri. Kuna marafiki wengine anaweza kuwa unamuona rafiki wa kheri, lakini ikawa rafiki wa shar. Lakini swahiba ni mtu ambaye amepata elimu, ana mambo kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, basi akamhadisia njia mbalimbali, ameota labda hivi, ameota hivi, basi yule mtu akaweza kumtafsiria. Waqala almu'abbiruna, na akasema mu'abbir, mfasiri, yambaghi lilmu'abbir, antakiwa mfasiri an yakuna sahibi dinatan, awe ni mtu wa dini. Mfasiri wa ndoto awe ni mtu mcha Mungu. Mfasiri wa ndoto awe ni mtu mcha Mungu. Wa hilmi wa dhiyanati wa kitabi ala nasi auratihim, ni mtu anayejihifadhi katika mambo mbalimbali, anajihifadhi katika utupu wake, anajihifadhi katika mambo yake ya imani. Na ndio maana hapa moja kwa moja kachukuliwa kwamba mtu wa kufasiriwa ndoto ni, yani kumwambia ndoto yako ni shekhe, moja kwa moja automatic kwamba huyu ni shekhe, sawa. In ma asaba daraiban sahihan, kwa sababu huyu atakutafsiria ndoto yako usahihi. Walahu amrun hamil, ataibeba ile ndoto vizuri. Fi matadhaa alamatin, ataweka alama. In kana alladhi wajadda daraim lahu aduwi, atakwambia hapa ndoto hii ina uadui, hapa ndoto hii ina kheri, hapa ndoto hii ina kila kitu cha aina mbalimbali biidhnillahi jalla wa inshallah. Biidhnillahi, watukufu wa Islam, sitakuwa na muda kuelezea kutokana na hali na hili jambo ni kubwa, lakini tunawaomba wale ambao wataingia katika kisomo hichi inshallah biidhnillahi jalla waala waweze kuingia majina yao kwa uwezo wa Allah katika siku ya tarehe 17. Na wewe ambaye unaota ndoto za aina mbalimbali, basi inshallah uweze kuja katika namba ya WhatsApp tukazungumza, tukajadiliana, ili mradi tukaweza kukusaidia katika hili. Lakini ndoto yako yoyote ile, la tuhaqiqu ru'yahu, usimhadisie mtu illa man adhna lahu arrahman, ile ambaye amepewa idhni ya Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu amempa cheo na imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.